Unanipiga mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Stay with me because what you're about to hear reveals a dark secret that has been hidden for years.
Ni twice na sikuwa hata na ubaya.
Umefundisha kadogo mtoto wangu amekosea nini?
Kuuliza tu, I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto nakusomeshea, rent nakulipia, unanipigia mtoto wa nini? Sisi tukupiga sasa utasikiaje? Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda. Wewe, wacha.
Wewe Daudi.
Wacha ujinga wewe.
Wewe Muturi, ni nini? Simsikize ile vitu mnaambiwa.
Washeni. Kuna watoto hapa, wacha.
Order ni moja na order ni ya boss.
Follow my orders.
On Sunday, November 16th of 2025, a day that started like any other day but would end with a father confronting every parent's worst nightmare. Mike Sonko's phone rang. On the other end, his second-born daughter, Salma Mbuvi, was crying, and not just crying, but sobbing, trembling, and her voice was breaking with pain and fear.
Hey, leo nimekuwa na siku mrefu sana. Na kuna kitu nimeona si ya kunyamazia.
"Mom, are you free today? You come for me," she pleaded. "I am not okay. I just asked for breakfast and I was slapped twice and I did not have money."
Unajua mama ako wapi? Wewe unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?